Karibu katika chaneli yangu ya Shabani Tech Swahili. Leo nataka nikueleze kivipi unaweza ukarestore data au files au documents ulizozifuta kwenye flash au kwenye external drive. Unaona umezifuta bahati mbaya au umezifuta sasa unataka uzirudishe zile files ambazo umezifuta kwenye nini? Kwenye diski yako au kwenye external yako au kwenye USB yako. Unaona eh? Sana sana leo naenda kuelezea kivipi unaweza ukarecover zile faili ambazo umezifuta kwenye USB flash au kwenye external drive. Unaona eh? Sasa cha kufanya lazima uwe na software moja inaitwa Recuva. Unaona? Sasa ili kuidownload inabidi uende kwenye Google Chrome. Mimi napenda kutumia Google Chrome. Unaona eh? Sasa nenda andika Recuva, Recuva for PC. Unaona eh? Afu uta search. Unaona, uta search itakuja kama hivyo. Hii ya kwanza kabisa ambayo juu yake imeandikwa CCC Cleaner. Unaona eh? Utakliki sehemu ya Recuva free downloads. Utakliki hapo. Unaona eh? Ukisha kliki hii Recuva ndo software ambayo inatumika ku recover hizo files. Eh, sasa hapa kuna hii Recuva free Recuva. Unaona eh? Alafu kuna Recuva Professional, kuna CC Cleaner Professional Pass. Hizi zingine ni za kununua hizi. Hii Recuva Professional na hii. Lakini hii free Recuva ndio hii ambayo sisi tunaenda kutumia leo na ndio hii ambayo ni free. Unaona? Kwa hiyo kufanya utaklik sehemu ya downloads hapa. Unaona? Utaklik sehemu ya downloads hapo. Baada ya hapo sasa kuna unaona itakuwa imekuja huku, itakuwa imeanza kujidownload. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukarun moja kwa moja hiyo installer au unaweza uka download then ukarun hiyo installer. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe, lakini option hizi hapa. Unaona? Kwa tayari mimi kwa sababu ninayo, unaona, lakini wewe utachagua moja hapo hapa. Kama hii hapa option ya kwanza ni kurun recover installer. Unaona, ukiklik on the download file at the bottom left corner of your screen, ndio hii hapa ambayo ilikuwa imeappear huku. Kwa mimi tayari kwa sababu nayo sina haja ya kuidownload. Lakini ukisha download utainstall kawaida tu kama unavyo install setup zingine. Unaona? Baada ya kuinstall sasa itakuja kama kwenye screen hivi. Hii hapa unaona itakuja kama hivi baada ya kuinstall. Itakuja kama hivyo. Sasa leo nimekwambia nataka nikuonyeshe namna gani unaweza ukarecover faili za kwenye USB flash au external drive. Unaona eh? Sasa kwa mfano nataka nijaribu kurestore files hapa zinasoma disk hapa no, zinasoma partition tatu. Unaona? Sasa ngoja niweke flash, nachomeka flash hapo. Unaona? Hiyo flash niliyochomeka ni hapa iliyosoma. Unaona? Ni hapa. Unaona hii imeandikwa ESD ISO. Unaona? Sasa nataka nikuonyeshe kwamba namna gani unaweza ukarecover hizo faili ambazo umezifuta. Unaona, kwa mfano mimi nikaingia humu, alafu nikasema aidha labda nihamishe vitu gani, labda niweke hii foundation hii faili langu, unaona, niweke na hii labda document, unaona, naweka hizi, unaona, afu huku naweza nikazifuta nikaweka tu kwenye recycle bin au whatever, hata kwenye recycle bin pia nikafuta, unaona, kwenye recycle bin pia nikafuta hata zile ambazo tayari ambazo nimeshaziweka, unaona nikafuta. Naona kwa kwenye recycle bin pia hamna kitu chochote. Kwa hiyo unaona, kwa mfano kama hizi hapa mimi nimeziweka kwenye flash yangu, unaona. Sasa baadaye labda nimezifuta bahati mbaya, unaona, nikaenda kabisa kwenye hii sehemu ya permanent delete nikafuta hizo nani mbili, hizo document mbili, unaona, nikazifuta. Kwa hiyo sasa hivi hazionekani, si ndio? Kwa hata nikija kwenye flash hapa hazionekani, si ndio? Sasa nataka nirecover hizo faili ambazo nimezifuta. Nafanyaje sasa? Cha kufanya utakliki baada ya kuinstall software yako, cha kufanya utakliki hapa, unaona, utakliki itakuleta kama hivi, utapiga next. Sasa hapa itakuleta faili jipi ambalo unataka urecover. Kwa mfano nataka nirecover labda picture tu, nataka nirecover labda ni music ambayo nimefuta bahati mbaya, nataka nirecover labda document, unaona, labda nataka nirecover pia video au ni compressed ambazo ni zile zipped file, au nataka nirecover tu email, unaona. Sasa Kwa mfano mimi hapa nimefuta document, mnakumbuka nimefuta document mbili ambapo kuna moja PDF, kuna moja ni Word. Kwa hiyo mimi nita click sehemu ya document. Kama unataka kurecover all files unaweza ukaacha hapa. Kwa hiyo mimi naenda hapa kwenye sehemu ya documents. Nitapiga next. Naona nataka ni recover zile document. Sasa hapa inakwambia location, file location, where the file is. Yaani wakati unafuta faili zako zilikuwa wapi wakati unazifuta? Unaona? Sasa ukisema ukiklik sema I'm not sure, maana yake ita search all on the whole computer. Unaona ni on the whole disk na kwenye whole computer ni sehemu. Sasa ukienda kwenye on my media card wa iPods, maana yake hapo una search on media cards tu. In my documents maana yake kama labda document uliyoifuta ilikuwa kwenye file, no, ilikuwa kwenye folder la documents. Kama ilikuwa kwenye recycle bin pia ni wewe. Unaona? Kama ilikuwa kwenye specific location maana yake hapa ndo utachagua. Mimi nataka nichague kwenye specific location kwa sababu nimekwambia naenda kuelekeza kwenye sehemu ya flash. Kwa hiyo nikiklik hapo specific location na choose sasa kwamba hiyo document niliifuta mara mwisho nilifuta ilikuwa kwenye nini? Kwa hiyo nitaenda kuangalia, nitachagua ilikuwa kwenye hii, kama unakumbuka ESD ISO. Kwa hiyo nita click hiyo. Naona ilikuwa tu kwa humu humu ndani, sikuwa sikutengenezea folder lake tena. Kwa hiyo ukisha select una click okay. Unaona, kwa hiyo ime select ni ambayo imelabeliwa kama error. Kwa hiyo nita click next. Unaona, baada hapo utaambia start. Unaona, sasa kuna hii option ya enable deep scan. Enable deep scan ni kama unaweza ukai click. Sasa hii itakusaidia kwa mfano labda uliscan mara kwanza ili urecover zile files, alafu zile files zikashindwa kuonekana ambazo ulirecover, zikashindwa kuonekana kwamba ziko wapi, yani zime be recovered au not. Kwa hiyo uki enable deep scan maana yake ita search for a long time na mpaka inaweza ikazipata. Kwa hiyo mimi labda sina haja ku enable, labda mpaka ishindikane ndo nita enable. Kwa hiyo nitasema click hapa, unaona document ambazo nimezifuta ni hizi hapa. Unaona ni hizi hapa ambapo kuna foundation na document. Kwa hiyo ni recover, nita click hapo zote mbili. Alafu nitaenda sehemu ya chini huko imeandikwa recover. Kwa hiyo nita recover. Baadaye itaniuliza wapi unataka urecover? Mimi nataka niziweke kwenye desktop. Na unakumbuka kwenye desktop huku nizifuta, ngoja nikuonyeshe, nizifuta hazipo. Unaona hizo hazipo. Sasa nataka nizirudishe hizo document. Unaona, kwa hiyo nitaenda sehemu ya kurecover. Nita click hapo. Nataka ni recover wapi? Niziweke wapi? Ngoja niziweke hapo kwenye document. Document sio hapo hapo. No, kwenye desktop. Nita click okay. Unaona? Baada ya hapo nita click okay. Unaona? Alafu nitaikata. Unaona? Koni hapa. Unaona kuna hii na kuna hii hapa. Na zote zinafunguka vizuri. Unaona? Ya, zinafanya kazi vizuri. Nikisema nifungue document, unaona? Document yenyewe ni hapa. Unaona? Ina nani vizuri tu. Unaona? Kwa nadhani hapo umenielewa. Unaona? Sasa kwa mfano pia labda niomba nihamishe mziki, labda nataka nihamishe mziki au nataka nihamishe tu faili kokote, si ndio? Ehe, na labda naweza nikataka labda nihamishe mziki, labda nitaka no, labda nataka nihamishe, unaweza hata ukahamisha labda unaweza ukahamisha music, unaona? Kwa mfano nihamishe music ili tuone kama inafanya, je, inafanya kazi na kwenye music, unaona, au kwenye video, unaona? Kwa mfano mimi nikasema labda naiweka hii, si ndio? Naihamisha kwenye flash yangu, unaona? Sasa baada ya kuhamisha kwenye flash yangu, labda niseme niifute sasa, labda nilifuta bahati mbaya hiyo file hapa, na test kwa nyimbo, labda nikaifuta sasa hiyo nyimbo, unaona? Nilipoifuta nataka sasa ni recover hiyo ni video, unaona? Kwa sasa vile vile nitaenda nita click recover, nita click next, nitachagua nini nataka ni recover, ni video. Nita click sehemu ya video, nitapiga next, alafu ilikuwa wapi? Nitaenda kwenye specific location hapa, alafu nitachagua ilikuwa kwenye nini? Ilikuwa kwenye flash. Kwa hiyo flash yangu imelabeliwa kama ESD ISO. Nita click hapo, ilikuwa tu nje pale. Kwa hiyo nita click, nitapiga next, nitapiga start. Unaona nyimbo yenyewe ni hapa, inaonekana kabisa nyimbo ile kwa na nini hapa. Kwa hiyo nita recover, nita click hapo, nitakuja ni recover huko. Nitaniambia niiweke wapi? Naweza nikarudisha pale kwenye flash. Unaona? Kwa hiyo nikasema baba nirudishe tena kwenye flash. Kwa hiyo nita click okay. Do you want to restore to the same drive? Unaona? Yeah. Kwa hiyo naweza nika click hapo. Sasa ukiwa una recover in the same drive again inachukua muda kama, lakini ukiwa una recover kwenye nanili kwenye driver nyingine pia inaweza ikawa rahisi. Kwa hiyo ni wewe tu utakavyochagua. Unaona? Tayari hapa.
Unaona? Kwa nyimbo tayari nishairudisha. Kwa hiyo ndo hiyo ndo software ambayo unaweza ukatumia kurecover any kind of file, kama ni documents, kama ni video, kama ni audio, whatever. Unaona eh? Sasa nilikwambia kwamba hii option ya na ngoja nikuonyeshe hapa, mfano nataka ni recover document. Hii option ya enable deep scan nimekwambia yenyewe inatumika kama ulijaribu kustart ili urecover certain file, lakini ikashindwa kurecover ile file ambayo unaitaka. Unaona? Kwa hiyo utarudia tena upya vile vile step, alafu uta enable deep scan. Utaklik hapa utapiga start. Hiyo itakusaidia, itachukua muda mrefu of course, lakini itakusaidia kurecover zile faili ambazo pia zingine zilishapotea labda muda mrefu kwenye hiyo nani yako, kwenye hiyo flash, USB flash yako au external drive yako. Unaona? Kwa hii nimetumia USB flash kukuonyesha namna gani unaweza kurecover. Pia unaweza ukachukua external device kwa connect labda kuna kitu ulishakifuta sasa bahati mbaya unataka ukirecover. Vinaweza vikawa ulishafuta vitu vingi, vinaweza vikarudi vyote. Unaona eh? Au vinaweza visirudi vingine. Kwa hiyo utakuwa unajaribu mara kwa mara. Lakini ni software nzuri sana hii, unaweza kurecover data zako ambazo umezipoteza. Unaona eh? Natumaini hapo umenielewa sana. Hii ni free lakini unaweza ukalipia pia. Unaona eh? Kama nilivyokuonyesha kule wakati na download kwamba kuna ya free na kuna ya kulipia. Kwa hiyo mimi napenda sana kutumia hii free kwa sababu kulipia kidogo inakuwa ni gharama, unaona. Lakini tu kwa hivi free unaweza ukarecover files nyingi tu ambazo zilikuwa hizo umezipoteza. Unaona eh? Kwa hiyo nimekuonyesha kwamba unaweza ukarecover kwenye USB flash, lakini pia unaweza ukarecover kwenye external yako, external disk. Unaona? He. Kwa hiyo jamani, natumaini mmenielewa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau subscribe to my channel Shabani Tech Swahili, like na comment pia kama kuna swali, kama kuna kitu pia unatamani nikielezee labda unaweza uka comment tu hapo chini, mimi nitakuelewa, napitia comments pale nitakuelewa kwamba kitu gani ambacho nataka nielekeze. Unaona? Kwa jamani, asanteni sana.